Ni mchana mwema tena, ni mchana mwema tena, ni siku nyingine nzuri. Kwa neema ya Mungu ninapata nafasi ya kukuletea tena ujumbe huu ambao nimeupata pia kwa neema, kwa sababu kupata andiko au maandiko ni neema, ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Karibu katika neno la Mungu katika Yohana sura ile ya 16. Kuna maneno ya kipekee hapa, sijui kama umewahi kukutana nayo. Ni ya kipekee sana na yanatupa kutafakari zaidi. Hebu tafakari Yohana 16. Kitu anachokisema Bwana Yesu Kristo. Anasema hivi: maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja. Sikiliza lililokuwa nafikiri sana hili neno. Anasema naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Amen. Yesu anasema kwanza kuna machukizo au kuchukizwa ambako kutakuja, na huku ni kwa wale wanaomwamini. Hapa Yesu alikuwa anasema na wanaomfuata na wanaomwamini, wanaomtumikia Yesu, wanaomtumikia. Na anasema kwenye sura ya 15 amesema mengi. Sasa hapa kwenye sura hii ya 16 tena ndipo anaendeleza, anasema maneno hayo nimewaambia. Sasa ndio haya mengine sasa anasema kila mtu, anasema itafika saa ambapo kila atakayeuaua ataona ni sawa, ataona ni vema kwake yastahili, na kwamba anatimiza ibada, anakamilisha kafara, anakamilisha au anatekeleza wajibu, kwa hiyo ni sahihi. Yesu anasema iko nyakati itafika, uko wakati utafika. Nafikiri hapo sasa utatafakari vizuri, sijui kama umeshaona au sijui kama bado. Maanake kama bado hujafahamu na kama hujaona, maanake lazima wakati huo ufike na unakuja. Yesu anasema oh, watawatenga na masinagogi. Kikubwa anasema naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awawae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Utafika wakati ambapo watafikiri kuangamiza, kutesa na kufanya hayo mabaya, kwamba wanamfurahisha Mungu, wanamtolea Mungu ibada, kwa sababu tukifanya ibada tunamtukuza Mungu. Ni jambo ambalo Mungu anapendezwa nalo. Kwa hiyo dunia tunayoishi iko saa au wako watu ambao imani yao na mtazamo wao wanaweza wakawachinja watu wenye haki, watu ambao wamesimama kwenye kweli na haki, wakaona kwamba ni sahihi na ni sadaka, kama wanatoa sadaka. Sadaka kwa maana nyingine ni kama kafara, kwao ni kafara. Ashukuriwe Yesu kwamba alishatutolea kafara. Ashukuriwe Yesu kwamba ametuambia katika sura hii ya 16, Yohana 16:33, anasema hayo pia, anasema tena, hayo nimewaambia muwe na amani ndani yenu, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Oh, hakuna kuogopa, hakuna kuhofu. Yesu ameushinda ulimwengu. Oh, tutakutana na mengi, lakini hayatutishi wala usitishike, usiogope, kwa sababu kwa jina la Bwana wa majeshi twaweza kushinda. Msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Baba, nakushukuru kwa saa hii tena, naomba mponye nafsi yake mtu huyu, asiwe na mashaka na wasiwasi na uoga. Naomba mguse tena kwa huruma zako mpendwa huyu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba mkono wako hodari na wenye nguvu na uweza ukatusaidie Bwana katika saa uliyoisema kwamba wengine watauawa. O Mungu wangu na Baba yangu, naomba tukalindwe na kufunikwa damuni mwako, na asante ya kwamba amani itaongezeka na kuzidi katika jina la Yesu. Tusaidie tuzidi kuwa na utulivu na kuamini na kutazama wewe na kukuona wewe. Tushangilie na kushangilia, na ushindi ni kwetu. Uoga, mashaka viondolewe katika jina la Yesu. Furaha na amani itawale ndani yetu. Bwana tubariki, bariki mpendwa huyu. Yesu akuangazie na nuru za uso wake, akufadhili sasa na hata milele. Haleluya! Yeye ni mwema sana. Sante Yesu kwa pendo lako na kwa uaminifu.